Jo.
Hapo tunakaa beautiful mbaya sana. Mabeshte, mko poa, mko fresh, mko tayari, tunataka mwende nasi.
Tuko poa, tuko freshi. Asi,
Tunafika hapa hivi Roysambu guys. Day 3.
Mimi ndo cameraman bado.
Mana Yobi.
Mana Yobi. Leo si spoken mawada, leo ni Bustelloh.
The Oh, leo ni Bustelloh.
Bustelloh.
Mboka mboka.
Kama 7.
Yeah. Tunaanzia hapa Roysambu mpaka tufike Dubai. Okay, guys, that is Burj Khalifa. Yeah, hapo ndo goal. Guys, you can see, as you can see, that is Paris Tower. Hapo tuko France.
Mzee.
Halo halo.
Tunapeleka mpaka France.
Leo tunapika
International.
Karibu sana tunapika Roysambu. Tunafika Roysambu.
Lakini sasa tuko tunaenda Roysambu. France na baadaye.
Tunafika Roysambu. Tunafikisha Mirema. So tunaanzia 44. Tunapita through 44. Tunaenda hivyo Canopy, huko sijui nini TRM, tunazunguka yote yani. It's going to be fun. Make sure you watch. Nipatia Nairobi kazi yake.
Mzee.
Leo sound tuko on.
Mazee, mazee.
Leo sound hata nyinyi mnasikia tuko on. Leo tupige kelele. Leo tunasikika fiti.
Wanatusikia? Mnatusikia mafans? Tunasikika?
Tunasikika, tunasikika. Naweza kufikia level ya kujiongelesha kwa barabara. Unajua sisi tunajiongelesha lakini ukianza kusikia umetoa sound, unajua zako zimeshika. Niaje bro? Kuja kuja utokee usalimia watu. Una shy? Yaani mwanaume mzima una shy? Una kadi kwanza eh? Oh shit.
Mlami. Mlami ako kwa road, ako highway.
Warashi ndio hao. But
Pajero, aya, Pajero bado zikuwa.
Ai eh. But then you notice ule uhitaji ku work hard ndo impress them ama ndo uteke them.
Aya. Walai. Sio ni kitu iko.
Unahitaji ku work hard ndo uteke them. Ule mrasha ndo alinifunzia hiyo stuff. Ule mrasha anataka sema kizungu mbovu.
Bana.
Kizungu hey, how are you?
Though tactics za kuteka dem ni mingi sana.
Ni kibao lakini sasa hata kumbe hatuhitaji kubonga sana.
Most.
Mimi ndo nimekuwa nikiharibu.
Hata uhitaji mula.
Kumbe kwa mula, mula.
Uhitaji mula.
Okay, kama una mula kuna rangi ya mula. Pia hii kuna rangi ya kichele. Je, sasa hii yako haiwezi tuconvince.
Bila
Hii unakaa gun.
Mafahamu si mnaonaje? Huyu jamaa anang'ora huyu.
Unakaa gun. Sasa hii yako okay, unakaa kupendeka lakini unakaa ku work hard ndio upendeke.
Sikai kupendeka. Buddies, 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 buddies mko wapi?
Unakaa ku work hard sana ndo.
Ndio pia tunataka pesa, tunataka pesa, tunataka tuwa spoil pia.
Kizungu tu mbovu. Mrasha amechukua hadi bibi zetu.
Ndio si ati kizungu bado easy work. Bado inaweza.
Mzungu amechukua hadi wazungu wa mama watu.
Isa lugha mingi ndio hatutaki sana. Nataka lugha mingi bado kichele.
Kichele inabonga ama rangi.
Lugha ikikuanga.
Unajua hiyo ni racism. Ah, si watu wanafaa kunini juu ya racism. Kushikwa juu ya racism. Ukienda kuongea nao hawezi kukubalisha. Hawezi kupea hivyo haraka. Lakini juu ile rangi pale ni ya mlami. Hey, how are you?
Baidha. Amegeuka maracist.
Hey. Sasa hivyo ndio hiyo ya Ariel imeisha guys. Umesikia Areris, uko Areris ni wapi?
Ah.
Hivyo ndio Ariel imeishia hapo.
Racist.
Ma racist, au ma racist.
Si eti.
I guess pia Africans tutakuwa tu sisi we are our own racist.
Au msee, huyu msee alikuwa anatumia kitu.
Hakuna kitu alikuwa anatumia. Hiyo ni kujiekelea tu. Hiyo ni umang'aa.
Hii ilikuwa tu ma story, ilikuwa story ya jaba, story za jaba tu.
Oh, mama tu kuuza. Oh, bwana anakupea euros. Bwana yote kuna euro man. Abu uko na hiyo euro hapa?
Man.
Abu toa hiyo euro. Oh boys, ameenda kubuy nguo akapata euro man. Akapata 50 euros.
Bana 50 euros.
Ukapicha na shirt.
Pure 50 euros.
Mzee ako na 50 euros. 50 euros. Sijui kama mnaicheki 50 guys.
Mzee kutembea thrift shop man.
Mnapata au akapata 50 euro mzee. Yaani sijui kama nyinyi mshaona euro. Unajua nyinyi mmezoea tu Kenya shillings. Hii si 50 ya Kenya.
Siwa criticize, siwa comment.
Hii si ni ukweli, hata mimi sijazoea. Kwanza leo tu kutumia kazi ya mtumba guys, manguo za XUK unapata euro.
Man, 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 man. Ingia ma thrift shop man.
Maana euro. Ma thrift shop.
Yeah.
Sasa hata hakuna kubuy. Ukiingia thrift shop hata tu ungeka mfuko direct.
Kuna kichele poa huko.
Thrift shop hata kwa hatuendi kununua.
You will thank me later. You will thank us later man.
Thrift shop hatuendi kununua. Tunaenda tu kuongelea tu pockets ziko na nini.
Bas.
50 euros guys.
Hiyo ndio shughuli ya siku hizi.
Yaani mzee ameenda akapata 50 euro akienda kubuy toja ya mtumba XUK.
Bana, toja wanchwani.
So toja wanchwani amepata 7K na.
Hey! Baraka za Mungu though.
God damn. So toja wanchwani ilikuwa rent yake na hako anajua.
Man.
Kama tuingia tukakaa chini. Tukakaa chini.
Eh, si sahi. Iko
Tukakaa chini. Itapotea. Imagine mtu anashikia euro.
Tuko date
Tuko date 11.
11. Acha tuone huko 28 vile itakuwa.
Mafans mko poa.
Tuko poa.
Mko fresh.
Wako freshi.
Mko tayari. Hii area itakuwa ina bamba. Unajua cha nikwambia, unajua hizo area zingine zinakuwa tu za kuonesha mtaa. Hii yetu tunawapea hadi mastori.
Manze.
Mastori, mastori, mastori.
Lazima tukatukuwa panga.
So tunapiga picha kwa tunatembea tembea hivi juu hapa hii place tunatembelea already mshapajua. So na tufikia place yenye mjui ndo tuanze sasa tugeuza kamera sasa tupige maraps, ni maraps kama ni malaps.
Huko tumewatembeza. Malaps man.
Hebu piga rap.
Rap, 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 rap ni sare kwa small talk. Ya msupa ina bamba ka Clive Johnny crop top accessory jazz mbota na si stop watch sasa yako kwa steering kana dream ya kwa hii long walk acha ninge short call niko na some stories jini za unfold wardrobe crew imechafuka so naiunda na matope unasaka ganzi bado hazijai kwa pockets
At short call hukuwa ni biz, long call huwa ni mafi.
tena na mandazi chai sijui rada eh kitu kingine man.
Kuja kimandazi mandazi upate chai. Halo. Tuko live. Mtasalimia Mbogi. Tuko live, tuko Vulai. Hii Mbogi guys, tuliwa record. Sasa sika mtaonekana. Bra sika mnaonekana.
Tulikuwa tunashutia doba mchana. Asubuhi saa 4 huko.
Tuko live, tunafika fika sasa hivi Maroisa. Si ndio round 2? Sasa unaona hiyo ndio Mbogi tulikuwa tuna record leo. Hao ndio walikuwa ma vixen.
Man.
Sisi wacha kwa goose kama vixen. Goose inalipa. Kwa goon inalipa guys.
Mbaya.
Acha nikashika na hii side. Kwa goon, bedha tukaa wamenitambua na haka kitu. Nini haka kitu nimekavaa mpaka watu wamenijua. Bedha mtanizoea nako.
Eh bana.
Mtanizoea nako.
Anaga kengine ni yaka tu. Mzee.
Si hata nguo, yani sibadilishi from now on. Unaona tu sasa venye watu kaa speed anatembea na ile jezi yake moja. Sasa hii ndio jezi yangu.
Man.
Ama nitafuta jezi ya Man U. Wewe unakuwa timu gani?
Maniu damu.
Wewe unakuwa Man U?
Eh.
Zi.
Eh, kwanza kuna msee nimeona hadi ameandika jina yake sasa hii.
Ngoja. Wewe ni wa Man U?
Eh, mimi mama ni.
Uko sure una watch ball?
Na watchingi lakini lately sijakuwa nikiwatch.
Unasikia hao ni kama hao wale madem. Ni ma boyfriend wao kwa wa Man U, hata wataka kuwa ma Man U. So hata unaniona huyu ni shori. This is a shori guys, this is a shori.
Niko na mambo mingi inaendelea.
Hapa goalkeeper nani wa Man U? Goalkeeper nani?
Sijui mbona hiyo kitu ya interest ya ball inaenda ka inapungua.
Hakuna. Wewe sasa nakwambia wale magoshodo. Hey, pale kuna nyanga nya. Unasikia wewe manyanga nya.
Zapi? Eh.
Ule pale. Ule nyanga nya.
Asi ni wenye walikuwa tukishoot.
Oh, wale kama vixen.
Eh.
Eh, kweli amenikunya twice. Eh, kila mtu amenikunya twice basi wako on.
Eh, na hizi hii mtaa iko na makwela.
No, mademu wa ghetto.
Iko na manyakanya. Eh.
Eh, mademu wa ghetto wanakuanga fiti. Yaani mpaka nimesimama niwaone, guy nimekuwa mjinga.
Eh, lakini nilisikia hiyo sauti niko like enyewe ni ghetto, hii ni ghetto.
Eh, huyo dem atakupiga hedi. Acha nikwambie huyo atakupiga.
Eh, hata kuwa.
Eh, huyo. Unaweza kuona mademu ako na masilva.
Man. Hata kuwa.
Huyo atakuibia. Huyo akikuja sleepover kwako wewe ndani.
Eh, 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 eh.
Acha tuwageuzie. Tulikuwa hapa though. Sijui kama mnakumbuka. So maana yeye anataka kushoot kitu na hii aka gari, aka lori.
Man.
Utalipishwa man.
Similipishwa. Ah, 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 ah.
Eh, wanakupata.
Rada safi.
Wanakupa unasikiaje?
Mnakonaje?
Awishi kwa unaingia ndani.
Man.
Hii kamera imeweka vice versa, kichwa inaangalia huku.
Kicha?
Hii kichwa hii lori na sasa inakaa kama umeangalia umekalia hii side ya huku.
Ai. Eh, leo tuna explore. Mshaiona ka kitu kaka? Kitu tu vile nikanoma.
Man kana kaka, bebe nakwambia kwa kakeza kwa engine.
Eh. Eh.
Kaza kwa kufika kwa kuflex.
Niambie tu umetokea naka kwa highway. Eh, hata sanga. Eh.
Katika tinga kadogo.
Man.
Haya.
Kanoma sana.
Tuishie.
Deadly, ka deadly.
So kwa hiyo side, kuja hii side. Eh, huko tulikuwa last time kwenye kuna matiger, manini, majiraffe, mazote zote ziko huko. Hapa hivi hapa bedhaa wanatengenezaga hizi masafu. Ukitaka huko unajua kuna place fiti.
Eh.
Wanataka kutengeneza
Wenye wanapenda watu wanaweza tembea hii mtaa.
weka oh, sija nisoma. My fucking goodness. Usikie upepo. Haya, tuko real bado tuko dakika ngapi? Dakika ya 10.
Na maana Yobi.
Mzee.
Bustelloh mwenyewe. Bustelloh amesha nini bwana?
Ati?
Bustelloh.
Si nilikuelezea juzi.
Yeah, nikaa sikumbuki.
Ilikuwa Booster High School.
Oh!
Nakumbuka hiyo shit.
Tayari nimekumbuka.
Walikuwa nani ka unaniona na tulikuwa high school moja eh. Hakuna mtu ajui Booster huko.
Subscribe. Oh, ulikuwa booster.
Ndio alikuwa Booster.
Hiki tunakaa vibaya.
Form 1. Tena mimi ndo nilikuwa mdogo kabisa hiyo shule. Like nilikuwa among wale watu wadogo.
Oh, literally. Oh, physically ama kiakili.
Eh. Tumbo, si physically.
Hivi kiakili
Kiakili noma.
ilikuwa mdogo hiyo design. Mpaka watu wanakuita. Bedhi ukiona mahali umeitwa booster lakini kama criticize. Like irony, like hiyo ni irony. Inaitwa irony. Irony is the opposite.
Zisikia hadi ilikuwa
Irony is the opposite ama sikumbuki kizungu. That's being ironical.
unasikia hadi mafombo walikuwa wanakuja kuona huu booster, wanasikiaga booster ni mgani.
Jua ni kadogo, si ndio?
Eh. So wakikama kwa like
That hiyo ilikuwa irony. Basi ulikuwa mdogo sana mpaka unaitwa booster. That irony was pere. Ama ni
Sasa sikia wananiuliza, "Eh, wewe ni booster wa?"
wale wase wa kujifanyanga sasa mme
Juu akiangalia pale kwa grade, aya ya si yuko at top list.
Mlikuwa shuleni kulikuwa na Munez. Ule ujua bouncer Obina.
Munez ndo? Oh, nimemcheki.
Shuleni kulikuwa na boys fulani anajifanya tu bouncer.
Alikuwa anaitwa Mras.
Alikuwa anaitwa Ati Trust.
Mras. Mras.
Brass.
Eh.
Au alikuwa saa ni
Yeye ndo alikuwa kuongea tukua. Sasa tulikuwa form 1 na yeye alikuwa form 4.
hata bedhi nikaa kuna nikaa shule zote zinakuwa no bouncer. Wewe tu mtu mmoja ataka kujionyesha naye ni bouncer.
Ndio nilikuwa na mtii.
Obvious lazima mtu sasa na ni booster ironical.
Eh, ni booster lakini unajua sasa hiyo nilikuwa form 1, alikuwa mfiti.
Wewe ulikuwa mdogo unakosaje kutii bouncer?
But RIP man, RIP alidedi.
Aidedi.
Alidedi.
Hadi huyo Ras. Yeah.
RIP legend.
Alikuwa alimeza steroids sana.
Cha kuongelea tu amekufa. Ni legend tulikuwa tunajua.
Acha nikwambie, hii ujinga ati oh.
Eh.
Si kila mtu alikufa alikuwa mtu mzuri. Kwa hiyo watu wabaya hakufi.
Hakuwa mzuri.
Kwa hiyo watu wabaya hakufi.
Sema alikuwa mzuri.
Ati siongelea mtu amekufa vibaya. Alikuwa huyu jamani mwizi. Alikuwa mwizi huyu. Ati Yobi saizi umetusumbua hapa. Atukufe na kaswende ndio umetukulia mabibi, umetupatia watoto wetu mimba. Nimekuwa mbusi.
Sasa ukikufa si unasaulika tu.
Ati sasa ati Yobi alikuwa mzuri.
Tunakuambia tu RIP na tunamaliza hiyo shughuli.
Baada kwa matanga yako, baada nikwambie it's high time watu kwa matanga waanze kusema ukweli.
Eh? Eh.
Huyu kijana alikufa na ukimwi juu ya malaya huyu. Ati short illness matako. Short illness ndio kusema nini? Huyu alikufa na ukimwi huyu.
Sana huyu alimbulu, huyu alimbulu.
Huyu
Hiyo ndio muelewa tu.
Baada nikwambie it's high time by the semange hivi.
Aje.
Kwa matanga, watu sitaki uonekane.
Eh.
Kwa matanga is high time watu wakuwa kusemanga ukweli.
Eh.
Huyu boys amekuwa mwizi, ametusumbua. Wacheni kufanya ati kila mtu amekufa ni mtu mzuri. No.
Eh, hiyo inaeleweka na mnasahau hiyo story. Like mnaisema hapa na inakuwa iliisha, akikufa ashasema.
Bas, lakini tunaishi kusema. Unaona, wacha nikwambie, that's our legend.
Eh.
Wacha nikwambie, unaona saizi life unaishi.
Eh. Eh.
Saizi life, saizi tumefika Northern Bypass guys. Sasa tushike hiyo 44 tunyoroshe sasa mpaka Roysambu. Sasa from here nataka kuachia Bustelloh. Cameraman.
Bana.
Cameraman Spoken Mawada. Bustelloh mwenyewe.
Yaani Bustelloh si spoken mada.
Ai, Spoken Mawada.
Ai.
Iza man. Iza. Unaingia kwa video yangu. Why between my video you're passing around? Why between my video? Niaje bro? Nasalimia watu. Salimia watu. Halo halo. Why between my video you're passing around?
Ndio hiyo.
Toka kwa video yangu mzee. Why? Sasa nilikuwa nakushow.
Eh.
Nilikuwa wapi kwa matanga?
Eh.
Watu kwa matanga wanafaa kusemanga ukweli.
Eh, kweli inafaa isemwe.
Juu wacha unaona hizi life tunaishi.
Eh. Eh.
Ni story ile unaandika, unaona? This nika tungekuwa tunaandika kitabu kwa eulogy, nasema eulogy ama itoka eulogy.
Eh, eh.
Ni eulogy.
Inaitangwa hivyo.
Eulogy. Kwa eulogy yako, historia yako tunaandikanga. Huyu boys alikuwa hivi, alikuwa mtia, alikuwa msanii, alikuwa nini?
Eh.
He tried this and this and this, unaona?
Yeah.
Until kajipa ama until akafikiria something else, unaona?
Eh. Eh.
So mbona nataka tuandike kitu uongo? Huyu jamaa alikuwa mwizi, huyu boys alikuwa malaya.
Nilikuwa ile side ya mimi nilikuwa ile part ya like akisha dedi like amesaulika namaliza hiyo story. Lakini ukweli lazima isemwe, ukweli yake lazima isemwe.
Acha nikwambie, ma legend wa kidedi tunawakumbukanga, si ndio?
Eh. Eh.
Ai, acha nikwambie Baba alikuwa mzee, si ndio?
Bana.
Baba tutaishi kumuongelea juu alikuwa mzee.
Si eti.
Sasa hata yeye alikuwa legend wa malaya.
Rashingongelewa.
Yeah. Hata wajukuu wako tunawaambia, wewe. Bado gari kiandiko ex government inamaanisha nini? Like sasa hiyo gari ni ya wewe msanii anaendesha ama msanii alikuwa dereva ama inamaanisha nini? Shika sasa record. Nairobi sasa ndo mhamhandle the cameraman.
Kaka kitu kanakaa kusumbua.
Nataka kusumbua. Ah, make sure ume focus. Ingia kwa barabara, sitaki ukufe. Chungo usigongwe na nganya. Uchungo usiibiwe. Uko na any valuable stuff hapo? Hata off day mu kwa fresh. Bele siku hizi fresh ni kaa sijui rada.
Watu walipandisha bei 10 bob.
Fresh 10 bob. Eh, watu wachukue kura. Guy 10 bob. Eh, watu wachukue kura. Mimi nimestuka. Nimetumana ya 10 bob nikapewa tulikuwa tuwili. Hata off day.
Mbili ama moja?
Eh, kwani ya 10 bob ni ngapi? Ah, like hapa ndani kwa hii sachet.
Si moja. Ah, oh.
Ni mbili. Hata unataka moja? Ino mkono juu, hiyo kitu kinikata kichwa.
Ah, zizi. Nitasikia njaa. Nitahisi, si kusikia, nitahisi. Hii Kiswahili sometimes manze.
Oh, sawa. Sawa, sawa Mluya.
Manze, manze. Lakini tuko learning.
Sawa Mluya.
Ulia ndo anasemaga kusikia.
Kuhisi. Walioongea Kiswahili sanifu.
Bana.
Waluya.
Hadi saa ukimuuliza saa anakuelezea sijui hizo.
Hey, takriban anakwambia kasorobo. Ukisema unakuta kasorobo.
Kasorobo basi. Nilikuwa tafuta hiyo jina. Hiyo ndo najua tu.
Unajua akili yako imeenda tu chini. Ndio maana ulikuwa unaitwa booster.
Nianza kuninini huku umbwai.
No guys, you know why alikuwa anaitwa booster? Ndio kwa siku nimetoka na hii toja nikapata nimevaa upside down. Ah.
Nitaicut live on air.
Usikate, usikate. Usikate, pole, pole.
Ndio hiyo.
Pole, pole. So tuko 44 guys. Kama tungeingia ndani, huku si unajua jua huku eh.
Bana. Tuende kwenye tunaenda. Kwenye tulikuwa tuende.
Oh, tusichange goal. Tusichange goal.
Focus, focus man, focus.
Sawa, sawa.
Hivyo ndio unapata mdemo anakufa. Ilikuwa kwa shughuli demo ushaona thighs. Buda usha.
Ai, sasa nikosa kuangalia.
Si kuangalia, si unaifuata. Ama
Hapana, sitafuata, sitafuata. Siwezi fuata.
ndio hiyo.
Lakini kuona lazima.
Angalia si mbaya.
Yeah. Sasa kwa
Kwa Bible ndo mbaya. Kwa Bible.
Bible pa nini?
Kuitamani.
Kwani ni bana kuna maana kuangalia, ku appreciate na kutamani.
Kuna kuangalia, kuna kuitamani.
Kutamani ni kutamani kuwa nayo.
Sikutamani ni vile
Is a desire of having it.
desiring.
Yeah, desiring something, si ndio?
Unajua kuna ile lustful desire.
Si ndio? Sawa, kuna lust. Yes, ni kutu.
Yeah.
Sawa, lust unaita kutu, kutu unaita lust. Sasa mimi sitamani matako juu sitaki kuwa nazo. Na nani na appreciate tu yani nasema hii. Sasa hii ni moto. Hii.
Imetii.
Ah, hii. Hii ilitengenezwa. Hii ni kufurahia maumbile ya Mungu jamani.
Appreciating what God made.
Unaona hii gari? Nilikuwa nimesikia story juzi ati gari ya polisi ilikuwa imeibiwa. Gari ya polisi ilikuwa imeibiwa. Msee akaenda akachange number plate, akaanza kusafirisha nao makaa. Crazy.
Acha.
Yaani gari ya polisi hii Mariamu hii. Hii Ah, yes, ilikuwa ina trend juzi hata.
Story ya kweli. Haya ya.
Hii Mariamu, gari alichukua akaenda akang'oa number plate.
Hii ni kali.
Nikakuwa sasa
Akaweka yake.
akaweka fake. Ngoja ngoja uzongo ndio lori. Akaweka fake. Waka fake.
Yeah.
Akaanza kusafisha nao makaa. I wish angesafisha nao bangi. I just
Ingechachisha.
I wish
Ingekuwa ingine.
angesafirisha bangi. I wish angesafirisha nao bangi. Iko yani, huyo msee ameongea deep.
Man. Hiyo inaweza hit.
Hiyo ni sawa chukua. Hiyo fala watu kuchimba barabara hapo wanaacha hivyo for 2 weeks. Watu waache upuzi.
Nini hiyo?
Barabara ni kutengenezwa.
Barabara zitengenezwe.
Sasa wanatengeneza tengeneza tunamwarudisha. Lakini wajanja wanajua wako kadi.
Wako mwaka wa mwisho lazima maendeleo yaendelee.
Ah, lazima maendeleo. Alafu mafala tunawapiga makofi wamefanya kazi.
Watu waingie kadi though.
Sasa nikwambie. It's only in Kenya ama it's only in Africa, acha niseme hivyo in large. Mna appreciating watu kufanya kazi yao. Acha nikwambie, nimekupea responsibility Yobi. Wewe uko ukinyoshea nyumba, unaona? Like nimekuandika kazi na kulipa. Uko on my monthly salary with my tax. Na kulipa unifanyia kazi, si ndio? Then ukifanya kazi, sasa sema ikawa for example nimekuandika wewe ni boys wangu, wewe ni driver. Sasa ukinifikisha safe na kupigia makofi. Ati yo umefanya kazi fiti sana. Yo, that's why I employed you in the first place. Sasa hivyo ndo government imekuwa upuzi. So hawafanyi kazi yao. Barabara inaharibika, inakuwa mbovu, inakuwa shamba. Time ya election before election anakuja na anatengeneza. So mna feel oh jamaa amewaokolea, mnampigia mnamklapia. Sasa nikwambia sasa unauzanga
Lakini hiyo strategy haiwork 2027.
haita work sasa.
Haiwezi work.
Haiwezi work sasa.
Uzuri wa nini? Uzuri wa
Ndio hizi ma shop, ndio hizi ma thrift shop.
bas.
Unaonaje tuingie tutafute ma 50 euros.
Italeta noma.
Tuingie tutafute ma 50 euros.
Tunaweza kutafuta usikia 30K imeenda. Mnaulizwa mna record nini huku? Kuna ruhusa gani?
Unajua nakwambia, unajua kitu ni ujinga.
Au kuwa na ufala?
Bado unaona wanakatanga mtu arekodi kwa mall. Okay, tunaelewa security type of shit ni sawa. Lakini yo, mbona alafu unapata mzungu anakuja na record, like lazima nilipe ndo ni record kwa mall.
Man.
Crazy.
Na mall iko kwenyu. Country ni yenyu.
Mall iko kwetu. Lakini mzungu akikaa, ah, you can record, you can record. It's okay, it's okay. Mna feel sasa mimi ndo terrorist. Wala mimi sio terrorist, ndio. Okay. Now, tuko 44 guys. Ah, tumetoka soko 44.
Nafai angalia content creator sio pande.
Sana. Kuna kitu sasa ufai kuwa tuko limited.
Gava. Man. To explore, to explore.
Hatukurekod. Hata ufai kuwa limited kuongea kwa wataka kuongea.
Si eti.
Hivyo sasa
Kuna freedom of speech.
yani I can make my comedy in kwa hiyo kitu siko umenikata kichwa.
Nimefikiria nikashanga guy.
Walai.
Though sidhani imekata.
Ino mkono juu. Acha headroom kubwa.
Hizi. Acha tu hata ichezee nikaiko.
Eh. Acha ama nisonge songe huku sana.
Na mkono itachoka man.
Yaani tuna change side. Kifika pale tuna change side. Hapa tuko 44, hapa ni wapi?
Huu ni 44 bado.
Hapo kwa Johnny Walker. Huko sikanyange moto. Hapa ni kwa stage ya 44 sasa. Hapa ni 44 stage.
Walkalona na Johnny Walker.
Oh, Untitled, inaitwa Untitled. Ibele beta Untitled.
Road size ziko proper. Na navigate. Hii inaitwa Untitled.
Ile club. Hii stage inaitwa Untitled. Ama kwa mafuta. Wewe, hebu tupite huku.
Vitu tutakanyagwa man.
Eh? Eh? Wani rada?
Tukipiga content zetu.
Tupite hivi, tupite hivi. Tupite hivi, usisumbuane na wafanyikazi
Abila.
kwa mafuta. Hapa tuko Githurai. Ni kanisa ya Pastor Ng'ang'a. Hebu geuza watu waone. Hapa tutaona mapepo by the way. Tutakuja kurekodi. Hii kanisa. Ushaifika huku, si ndio?
Wapi? Labda nikienda CBD. Nilikuwa kwa gari.
Wewe, siku unasahau kazi yako record, siki gasia.
Ati?
Unasahau kazi yako, weka kamera chini. Hata karibu yako mfuko.
Ah, nilikuwa change nini? Gimbal.
Oh, mkono. Oh, hiyo kitu inakusumbua.
Gimbal.
Okay, nakupata.
Gimbal na wakia.
Sasa ukitaka kujua demu ni kienyeji unaangalia aje?
Ukitaka kujua enyewe huyu bado. Ah, wacha tuongelee maboys kwanza. Ukitaka kujua boys ni kienyeji.
Mimi kitu ya kwanza naangaliaga dressing code.
Hii nikiona tu boys wanavaa ile toja Gen Z.
Imeandikwa tu Gen Z.
Toja imeandikwa Gen Z hapa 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 chini.
Najua Kuna vyenye, kuna vyenye.
What siwezi mwambia shit. What siwezi mwambia shit. Toja imeandikwa Gen Z. What siwezi mwambia shit. Aya, ama nipate zile wamevazia matisho fulani, sijui kama unazijua. Zinakaa tu hizo matoja za Gen Z lakini matisho tu ziko tu design.
Ama ziko na mamoto, ama matrasha, ama nini.
Eh. Pia najua ai hata yeye kidogo. Kidogo kidogo zikaa siwezi ku advise huko tu sawa.
Kuna vyenye.
Kitambo nilikuwa najua kana zile vitu fulani za fila. Unajua zile vitu za fila? Sasa
Lakini pia wao labda wanatuonaga wako like hawa wase ni mafala.
bila pia
Ah, hii look ni gani?
watu pia wanatakuwa wanatucheki hivyo.
Eh.
Watu wajuangi form.
Eh.
Unavaa tu plain.
Enda form.
Ah, wewe hujui form, wewe hujui kuvaa.
Si eti.
Maybe wanatuona. Ah.
Hawa wase ni mafala.
Basi ni crazy. Utapata sasa wanaona sasa si ndio mafala.
Ndio hiyo.
Eh. Lakini hata kama ai kwani si itakuwa 80% of us sisi ni mafala ati sasa hao 20% wako on.
Zi.
Ai. Lakini hata pesa za kwa tunaona sisi ni mafala.
Lakini wakiendelea unaona I think si ndio mafala.
Mimi saizi dem nikianza kumuona
Unajua kuna wenye walikuwa, kuna mtu unaona maybe tuseme, wacha nitumie example ya place ka college ama campus. Like kuna wao dem akiingia akiwa kitu first year alikuwa anadunga hiyo luku. Lakini vile anaenda anaenda kichange.
Ameenda kichange, ameenda akiadjust.
Akija kinaenda uko like
By the way. Ukiona mtu anavaa lakini ukiona mtu anavaa hiyo toja like wewe ni nini?
sisi mafala.
Kwani wewe unaona sio tu ndo off?
Ziko. Pia mimi nishaivaa tetema. Sitawachocha.
Hata ushaivaa Gen Z.
Si Gen Z. Hiyo time hakukuwa Gen Z. Tetema. Ndio yangu ilikuwa kuleta wana mokoro. Sasa nilienda nikashika.
Siwezi vaa. Siwezi vaa.
Nilivaa lakini niko like ai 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 ai.
Niache tusavia watu.
Hii kitu inachoma.
Siwezi vaa hata ikiwa imetoka siwezi.
Nilivaa siku kaa tatu. Sikuwaivaa tena.
Wacha nachoma. Ati moko langu aleta toja aini bam.
Ati
Hata sasa iko imefika hata mtu akitaka
Asia kuna time nilikuwa nakunywa hadi na Supra we.
Supra ilikuwa moto.
Ndio ilikuwa moto hiyo time.
Supra ilikuwa moto.
Ilikuwa genje.
Supra sasa hizi ndio imekuwa J1. Si ni Supra type of shirt, si ni same two thing. Supra si ndio J1.
Dono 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 dono. But brand si moja.
Okay, brand si moja but sasa ni same design. Supra ilikuwa moto, Supra. Brother unanikumbusha kitambo.
Nilikuwa sikia sina Supra hiyo maenzi. Niko Raima. Ai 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 ai.
Supra ilikuwa moto by the way. Haya, kuna gari ingine. Kuna gari ingine. Wala sikumbuke.
Kiatu nilitoka kasi kuvaa nilikuwa tamaningi ni Salmon. Iko high school.
Gani hizo?
Salmon.
Salmon ni gani?
Kiatu fulani ilikuwa tunaitaga Salmon, ilikuwa black.
Sijui.
Like nilikuwa naona hata sana sana zinavaliwa kukienda funky.
Sijui.
Hadi unge haya jo.
Sa unaona kiatu ndio.
Hey, hiyo kiatu ilikuwa kali man. Hiyo kiatu ilikuwa kali.
Unaona kiatu ndio uende funky.
Kwani tumeenda kuroria.
Crazy. Crazy. But then, funky nataka ukakaa mbali ndio usinikate kichwa. Na ukuwa na hebu usikuwe umezoom zoom, hebu tuwa zoom kabisa.
Sija zoom shit.
Kwa tu sawa. Ah, tumefika kwa Sakaja guys. Hebu narekodia tu, hebu record huko. Hizo ni mabuilding za Sakaja.
Acha.
Yeah. Hiyo na ile nyingine huko. Imagine hapo ndo pesa yenyewe inaenda.
Eh?
Hapo ndo investment inaelekea. Hapo ndo kwa hapa Totanas. Acha nikupeleke Malabs. Ndio baza yako kunipeleka peleka. Pale magusu ndo wengi.
Goons gani? Na kama ghetto mimi.
Huko Maislando huko.
Nikupeleke kwa goons.
Kwa hiyo tunataka tupige pige hizi mastaff.
Labda nikupeleke West.
Sawa sawa, it's okay.
Westlands.
Next tunafika Mwiki.
Lakini pia tuna explore ghetto kila mahali.
Next tunafika Mwiki. Before tufike Dubai, lazima kwa tukuzaguza kwanza Westlands.
Mwiki. Man.
Next tufike wapi Mwiki?
Lakini bado tuko Eastlando jo.
Na bado kwa Islando. Huku ni Islando huku.
Dream ya kuingia West, kutoka West,
Kilimani.
West kwa Kilimani, buda.
Oh. Pole.
Toke West sasa tuingie East Africa.
Pole pole pole. Oh. Niaje?
After Africa tuingie Africa.
Eh? Wadai kusalimia watu. Wasalimia wewe unauza kioo. Wajione. Ushaipata kwa zile vioo zimeandikwa hivi kwa barabara. Ukapita ukajiona kwa ukastuka. Kwa pata hiyo sura ni yako. Oh, hey. Hey, calm down. Ni aje?
Mimi kitu mimi hujiuliza kioo ilitoka wapi?
Kioo.
Ikaleta hiyo picha ati unaweza jiangalia. Like ilitoka wapi?
By the way, kitu mirror.
Eh, mirror.
The reflection.
Aja reflection yeah.
Ile reflection of hey, hii ni crazy.
Eh, reflection of
Umeweza kuingia jaba, umeweza kuingia deep. Umeweza by the way, kwa video kwa nimecheki msee kwa kioo akiweka hivi kitambaa na ni kitambaa opaque. Alafu angalia hivi kando, bado kioo inamuona, nikaa inamuona somehow. Ushiko umecheki hapo, tujaribu na huyu.
Anaona kamera na anaondoa bana.
Ana blush. Unajua hii BMX.
Movie oh bana.
Unaipata? BMX.
Ryan ka BMX.
Kuna venye unajua kuna hii mguu?
See.
Ai, sasa si nakwambia wewe hata hujui mambo. Boza na kaojuka. Ruka like ojuka. Boza aka ruka like ojuka. Unajua Ojuka, si ndio?
I don't know of Ojuka. Who is Ojuka? He is a content creator ama ni nani?
Ojuka ni photographer mdeadly. Yaani alifunzana photography by the way. Ni mzee. Yaani upiga ma strippers and stuff. By the way unapiga shughuli ya kurekodi ngoti.
Good focus.
Sasa nione tu.
Focus, focus, focus.
Umbwa. Unaweza piga shughuli ya kunini? Ya kurekodi ngoti.
Noma.
Eh?
Ikakuwa?
Eh, mwito tu shughuli hivi. Eh, guys. Njoo tu record. Unaweza?
Sijui.
Sasa hujui nini? Yes or no?
Yes, sijui.
Unaweza piga ukiweza kuitia shughuli saa hii.
I don't know.
Eh, hapa hivi kuna ngwati fulani nataka kurekodia, utarekod. Unaweza ingia ingia.
Sidhani.
Mimi napiga.
Siwezi kwangu.
Natandika. Natandika. Mimi? Ai? Na ni simbao hata.
Ah, hakuna vile atandika kosa kuomba acha.
Ah, usikia hata siwezi mbao.
Sasa jaba ndo umeanza.
Very very professional.
Buda.
Usikia hata siwezi mbao.
Uona umetolewa unaona action wako
Siwezi mbao. Mimi sasa nikwambie shughuli za ati. Sasa Ojuka hata si rekodi kwa kuja Ojuka anafanya anapiga pia ma strippers.
yani mdomo usikii.
Wala usikie na record.
Kuna kurekodi unaweza lakini kosa kubao.
Siwezi mbao. Wala. Ama hata kusema mimi ni gay.
Ama mbavu pia nyinyi na mbavu mlifanywa ile kitu.
Babu anasema alichekiaga majembe akaona kama amefanya BBL.
Bana. Hiyo ni kali. Yeye alimuingia.
Eh, msa alimchukua. Yeye alimchukua.
Alimuingia design nyingine noma tu.
Akambao akapigwa njwanga.
Kugeuka.
Lakini kitu ilikuwa scripted though.
Eh, ilikuwa scripted.
Kitu ilikuwa tu lazima ashindwe.
Lakini hapo unadhani walitoka na pesa inakaa aje? Sasa walikuwa wanafaa tulete kitu real man.
Eh, kichele nono, kichele nono.
Hata kama tunatafuta kichele man. Watafuta kichele aje na script. Na tung'ora kasi ni mafala huku. Na vile tumeihype hizo miezi zote.
Zi lakini pia was just like
Wewe niambia tumeihype kutoka lini? Like tumeongoja April 4th ifike.
kuomoka Grace ya msee hawezi shinda ukidefine anything. Huyo jamaa atakuwa ni boxer si boxer.
Ongelelea iko ifai scriptiwe, like ilikuwa hiyo tuonyeshwe kitu.
Kitu real. Si ni real, sorry pigama.
Ka football tu.
Si ni juanga tu iliguza kidogo. Settings hapa kule. Ikafanya factory setting.
Kuna realness hapo.
My biggest fear sahi ni kunona tu. Yaani usi Usimchukue, acha tu, acha. Hii itakuwa body shaming. Lakini
Buda.
my biggest fear saa hizi ni kunaona. Ama uko na walking style, watu kuona kae ni gay. Sio na hiyo walking style fulani. Mtu atambia. Aya ya. Oh, tumefika Canopy.
Rada guys.
31st of October. Tuko na show.
Nini ina happen?
Tuko na show kubwa sana. Check My Check Podcast. Featuring Check My Check Podcast featuring upcoming artists. Check My Check Podcast iko involved na ule hapana.
Buda.
Huko.
Buda.
Ule guess amebebea kila mtu kwetu.
Who are you featuring in your podcast?
Tuko Canopy, tuko Canopy. Hapa niwekea ngoma za Nyashinski msikie. Wara pia sasa siwezi amwezi sikia. Msikize Nyashinski msikie. Mula ni long. Nacheka na confidence. Nakimbiza dopamine. Najua kuna consequence. Tusikia ngoma. Tuko Canopy guys. Hiyo ni church yetu ya
Place iko na weather poa.
Publis.
Hapa hata ukiekelea kabisa wadhani
Unapenda tu usingizi.
ungekuwa tu una nice ukiwa kwa base yako.
Tuna get time kuji entertain au kuficha gapet na mawala.
Soja inaenda iki
Life nachoita kuken peace of mind kitu wa what try kutuliza brain na picha what nalipo na fame najua wanasikia kujima na discuss yaje nikusaidie kuita watu nijenge mbao na kurekod though.
unadanganya. Life unajua itakukea.
Sasa kufika Kanairo. Utake nikuite nijenge mbao. Pula ni lo nacheka na confidence, kimbiza na kimbiza dopamine, najua kuna consequence, but bula ni long. Anikata nunua BMX ya kupiga IRL. Guys, BMX ni pesa ngapi? BMX inakaa fiti ya kwenda kupiga IRL. But ama tukapiga IRL ya riding bike, basi tunaweza haya BMX.
Man.
Si pawe na konga chuani. Chuani ama ni so.
Eh, poa ni chwani.
Eh?
Poa ni chwani.
Ndio?
Ile time niliacha, sasa sijui kama imepanda eh.
Kuhaya? Si ndio?
1 hour.
Ai. Kwani hata hiyo inatumia mafuta. Ati mafuta Iran itakuwa ime affect. Sasa ni holiday. Kimbiza kimbiza na kimbiza dope.
Kimbisa.
Hapa hivi tuko Canopy. Hapa tuko Canopy guys. Tunaelekea hivyo sasa tufike base zima. Naona maface zingine, familia zingine na guess.
Zima man.
Yes,
Toka zima mire.
yes, kama mimi hakuna mtu mwingine na try kuimpress. Yes, kichezanga chini juu nacheza chess. Kwa life ya man wewe ni guest.
No, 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 no.
Ukisikia tamaa kuna next. Ukisikia tamaa hiyo ni fresh.
Tuna impress, tuna kick pace.
Ati niko on my grind car crash. Ai! Pass bag inside car Asha. Ooh, that's what I feel so good. Unasikia part, umesikia part?
Part gani?
Maybe ni mimi, ni fema manini, watiaji ni wengi, mafro ni baridi, washoi wazimu. Hai.
Yaani ya dopamine.
Kufly ni mimi, ni mimi, ni mimi. Wewe unaonaje? Tuchukue bike siku moja. Tukapiga area.
Inaweza dai, eh.
Tutembea hadi tao.
Eh, tau.
Kai, imagine tao si mbali. Na bike. Kata tao nimeenda foot. Sasa nilikuwa na shoot. Wallahi, unataka nichocha? For real, for real.
Penda.
Ah? Utasema?
Duration.
Kutembea?
Na uki nini? Una ride na bike.
Kuna na bike. Ausikia hatuwezi maliza dakika 30. Kutoka Kahawa West.
Iko bias. Iko fit.
Si hapa ni kushika haraka. Kwanza bike hata hauna jam, una nini?
Ah.
Hauna jam, una nini? Uko tu ai. Ikienda sana 30 minutes to 45. Utakuwa ushafika. Kama useme tu hata wana hao kama una haraka.
Unaenda tu mos mos.
Mos mos.
Wana ushakula.
Ukipiga tu mariba tu zetu zetu tu na kamera kakojia mkono. Unajua kurekodi kwanza freelance. Unajua ku ride freelance.
Free hands. Kidogo tu.
Tafuta kidogo tu. Nikawa nakuchachia siku natafuta msichana anajua kuride.
Yaani wakazi gani? Focus, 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 my nigga.
Natafuta msichana anajua kuride hiyo siku. Kaka hujui kuride freelance.
Eh.
Natafuta msichana anajua kuride freelance. Guys, wadem, kama unajua kuride freelance nitafute.
Yote haya, yote haya. Hiyo part nayo nimeuma nje.
Madem kama
Hiyo nayo.
Madem kama unajua kuride freelance tafadhali nitafute.
Man.
I want us to do something.
Trace this nigga.
I want us to do something. Something big. Something that does not require feelings. Something very fun, entertaining, you will enjoy.
No cap.
Ukishamaliza kushoot mtu asiaka ako relieved, si ndio?
Walai.
Usilewe sana. Hivyo hivyo.
Alafu ukimaliza unaenda kukula 10 likes after editing.
Ah, hivyo hivyo. Usilewe sana. Eh? Ah, but then kunakuwa na after post production. Yaani utaenjoy. Yaani what I'm trying to say is you will enjoy yourself. So wasichana, umesikia hiyo baju kuonyesha freelance. Mimi sitaki hata mwanaume anajua kuride.
Tafuta deo. Baby girl ama gosho ama nyang'anya. Nataka baby girl ama nyang'anya.
Nataka freak. Mtu ako na vibes za mauru, yani msee anajua kuchachisha.
One.
Nataka msee anajua kuzoza. Yani pia tukipana na magoons, akiote mtu ana ride. Make sure focus iko kwa ride. Yote maneno tukipana na magoons anaweza chachisha, yani nataka freak. Mtu mechi ako on.
Tuko wapi sahi?
Hapa hivi sasa tuko base.
Oh, tuko base.
Tuko base. Tunafika hivi. Twende cheki. Mwana Yobi, twende hivi.
Eh.
Ndio kuonyesha machocho ya kutoka Roysambu. Huko tufuate tu lami.
No. Ati like
Unajua car wash?
car wash. Zi. Nisikiaga tu. Ama napitaga car wash.
Ai, hujui car wash aje niko mbele. Kwanza kama unatokea side 45 unajua car wash.
Na nimeona.
Aiona wapi hujui? Sema tu hujui. Ujioni.
Nishaipitia na lori though.
Na car wash ni pesa. Kwa how regular do you go to town?
Sitembeagi town zote.
Unaona bedhe.
Labda kama niko na kitu specific naenda hiyo town. Ama kuexplore sijui town.
So hujui town. Kwa najua. Ukisikia mtu akisema last time specifics, huyo mtu hajui town.
Yeah.
Wewe unaweza potea hata archives.
Haya, umbo.
Unajua archives ni wapi? Wewe unaweza. Ikikuacha BS unajua kwenye archives ziko?
Vizuri.
Uongo. Hujui town. Kubali kwanza, anzia kwanza hapo. Hujui town.
Sijui town.
Exact. Unajua town?
Sijui town.
Exact.
Najua town buda.
Hujui bali ufai ukisema hujui town unatisia unamaanisha unakaa fala.
Lakini haimaanishi siwezi potea.
Hujui town, si ndio?
Nani sasa ameleta stories za ufala, za kukaa fala?
Zi. Jua unajaribu kata nikaa ati utaonekana fala.
Ah, no.
Hauonekani, mimi ndo kwa sina hata.
Ndio nakwambia si ati siwezi potea. Lakini haimaanishi si ati siwezi potea town.
Huwezi potea. Unaweza potea.
Naweza potea, hata nishaipotea. Uko like uko kwa Google Maps. Uko like guy, niko wapi huku?
So, una Google nini? Oh, my current location.
Bas.
Umesema R. Twende hivi. I confess I kai. The unit area.
100 me bros wako kwa bench.
Kuna bozi wangu fulani alikuwa tu mwizi. Mimi nakuwa na mabozi wengi wezi. Hata sasa hivi nataka iPhone 17 nakutafutia. Nakutafutia ule bozi fulani wa Islando, unamjua? Ule anavaa kiatu sijui namba 89.
Nimecheki.
Na boys anakutongea tu iPhone 17 at 2K. Hadi kwa no boys. Sio kupea story boys ameimba nini? Ameimba matako.
Ameimba. Boys ameimba.
Ushe kupea story ya huyu boys alikuwa anaiba.
Zi.
Anaiba kwao matanga. Aliiba, ushe kupea story. Watu wa mato. Aliiba matanga.
Kwao.
Eh, budake.
Hey.
Si kwao, matanga ya budake.
Aha.
Sikupea story.
Ujai.
So kuna boys wetu wa mato. Alikuwa tu tulikuwa soma naye high school. But akaacha sasa jua bado amepita kwa video. Au hataki kujua. Nilikwambia hizi, hebu geuza kamera. Geuza kamera. Ah,
I change location.
twende hivi.
Ah, hii mtaa yote nimepitia hii.
Umeshaipita huko?
Mm.
Nikujia pombe, hii ni base ya pombe.
Nikiwa drop hiyo.
Au ukiwa drop here. Hii ni base ya pombe. Nikijua base unajua hii ni base ni sana ya pombe. Unajua base inaitwa sana be. Sasa nilikuwa nakushow. So Mato alikuwa mwizi. Oh, anaiba ma laptop bags za watu. Oh, anaiba ma textbook. Sababu sasa kana anajua. Hata kusalimia naye. Sasa akapotea kwao juu sasa alikuwa anashinda step mom. Kama budake sijui kuliendanga aje.
Eh.
So si akafukuzwa na step mom. Juu budake ni traveler. Budake ni mechanic kwa hizo alikuwa zile, ukumbuka zile basi za kitambo zile za Eldoret.
Zi.
Ukumbukange Eldoret Express? Zile eh?
Pardon. Hebu pardon hiyo nini?
Eldoret Express.
Eh.
Unazikuwa hizo mabasi za kitambo, sijui kazi iliisha though.
Sisi sijui mimi.
So Eldoret Express, so boys budake hakuanga sana. Juu sasa yeye ni napata huyo babake ana shiftiwa, yeye ni mechanic kwa hiyo kampuni sasa. So hiyo kubishana bishana na mokoro step mom, sio akachujana. So akashindana, akachujwa, akapotea. So unfortunately after several years after amepotea kwao, budake akapata accident.
Eh.
Akaangukiwa na hapa nitagongwa. Akaangukiwa na nini? Na engine ya gari, akiwa tu chini.
Eh.
So akadedi, unaona?
Eh. Eh. Eh.
Mato akaitwa, sawa basi lazima mtafute Mato kwanza akuwe informed, budako amededi.
Eh.
Mato akakaa mazishi, kama matanga. Sasa ile pesa ya matanga tu unakuja kuchanga. Hiyo kamera inaniona kweli Yobi. Nilipata, si ndio?
Iko inapata.
Kwa najua.
Bei imepotelea tu hapo.
Oh. So ile tu sasa design umekuja pesa ya matanga mnakuja ilikuwa takriban 64,000. Hiyo sasa day ya alo. Hiyo day sasa ya kuzikana. Sasa following day sasa ndo burial. Mato
Kuna hii chance ya kutoka block.
64,000. Alafu sikia ufala.
Hey, hey, hey.
Unasikia ufala? Mato hii time ya kuja matanga kwao alikuwa anahostiwa na boys fulani. Sasa matanga jua kwao kumejaa. Oh, wale maanti huko ushago wamekuja kujifanya tu wao walikuwa wanampenda na hawajai kuwa miaka yao yote. So kwao kumejaa. So alikuwa anahostiwa na mori wangu. Mori wangu alipatanga asubuhi 5 ametoka laptop, maviatu, kila kitu. Mato alitoka na zile 64,000 na vitu zake zake. Hadi bagi yake nilikuwa tumia kusafisha vitu.
See it.
Akamtoka na akaisha na akaenda.
See it. Na bado ametoka na ile 64. Okay.
Hey, 64K laptop na shughuli mzee boys.
Hey.
Unajua kudance Lingala?
Nini hiyo?
Unajua kudance Lingala?
Atiku?
Lingala. Ningekukulia katuni kidogo ndivyo tuko na haraka.
Kudance.
Ningekukulia katuni kidogo hapo uone. Uone venye 31st of October
Mambo itakuaga.
dart. Unajua kucheza dart?
Shaicheza kitambo sana.
Hii kitu ndio upate bullseye, harakisha.
Ndio upase?
Ndio upate bullseye.
Upase. Eh.
Na hii kitu inakuwa na distance kidogo sana.
Ndio upate.
Watu mbona tu miss hiyo dart. Unakuja kucheza dart wewe. Dart mchezo wapi tukacheza?
Kuna boys wangu wanakuanga hapa hivi.
Ode anakaa familia.
Eh?
Dema hapa anakaa familia. Karibu nitupe focus, man.
Ai, ishafika sasa huku, sasa huku ni zima. Huku sasa
Nasema anakaa familia, sijasema ni nini. Sema anakaa familia.
Sasa nakwambia huku ni zima. Huku sasa huku usipo focus yako usipokuwa strong, warembo watakuchizisha.
Hakuna rembo. Umetembea KU msi.
Yo.
Sasa acha hii side ya OC.
Mademu wake hiyo mademu wa Roysambu kana kwa.
Eh.
Kuja kaa Roysambu ah.
I'll give you this feedback after tumetoka. Walai.
Roysambu is a home, Roysambu is a home of
Juu KU bado naitambua mbaya.
Roysambu is a home of sherehe.
Ama acha Roysa OJ. Buda.
The home, hata hoja hakuna kitu.
Acha kuna rembo.
Unasikia huku ndo wa Nigeria wamejaa. Nafikiri wamejaa jua nini? Kuna wa Nigeria wanataka nini? Madeo. Huku ndo watu wamejaa. Huku baa kuna venye.
Let me explore.
Huku baa kuna venye unaweza order dem ka Uber.
Ubaje?
Si unamuorder kuja ndiko kijako.
Si hadi nini iko hivyo. Ukimdai inakuwa hivyo. Unataka kumpeleka keja ama Airbnb ama place yote tu.
Twende hivi. Nataka nikupeka hivi naona kitu sasa kutokea Mirema.
Wewe una order tu. Eh?
Kuja kuisha kwa Mungu enda church mzee.
Unaendaga church?
Eh.
Wow, congrats man.
Sako congratulations ya kwenda kanisa.
Sikuwa nafikiriaga.
Ufikiriaji?
Sijaisikia mahali umetaja something to do with religion.
Who I go to I'm a Christian. I'm born again in fact. Mbona sema nini?
Wonderful.
Unaenda kanisa?
You believe in Christ? He died for you.
Eh, as my savior, as my savior.
Yeah.
As my savior. Mimi nimekombolewa mimi. Hivi unaniona hivi?
Hallelujah.
Ai, mimi za kupreachia. Bado mbona unaenda church? Kuna episode nimetoa endo church service.
Mimi? Oh, ya niliona. Na sija
Umecheki? Church service inatoka on Tuesday. Church service.
Niliona tu kanini nikipitia notification.
Eh. Unaona kwa status tu. Mbona unaenda church? Sasa nikupreachie.
Si ati siendagi.
Eh?
Si ati siendagi.
Okay, mbona uendagi? Sema tu ukweli uendagi. Unaenda once in a while. Uendangi.
Once in a while, yeah.
Ehe, mbona uendagi kanisa?
Na believe more connection ni mimi na Mungu.
Oh, when God, si ndio? I knew you would go to that point.
Yeah.
I knew you will go to that direction.
Yeah. That's my belief.
I knew you will go to that direction. Una feel connection yako na God ndo iko strong.
Yeah.
Already uko sawa, si ndio? Nikuulize tu kitu moja. Wewe kujisomea ukiwa home, yule msanii anaenda chuo kufunzwa. Who is twende hivi juu. Who do you think ako na much confidence ya kuface exam? Wewe mwenye unajisomea home,
Actually mi napenda kufanya vitu nikiwa alone. So mi kwangu inaweza kuwa
nakuuliza sawa, wewe uende shule, uko na vitabu za chemistry hapo, history and all stuff.
yeah.
Na yule msanii anaenda shule anafunzwa. Who do you think ako na ile much confidence ya kwenda kuface exam? Who do you think ako na more knowledge?
Wa kujisomea
Sawa, kwa hivyo nataka kusema.
kwangu.
But me, as for me, I think ni yule msanii anaenda chuo.
Mi kwangu
Juu first thing first, anajisomea na pia mwalimu anamchanua. Si ati anajisomei, anajisomea lakini pia mwalimu anamshambulia, unaona?
ina make sense.
Si ndio? So una feeling nani ako na confidence enough?
Ina make sense.
Ule
Confidence mwenye ako nayo ni mwenye amekuwa shule.
amekuwa chuo, si ndio?
Eh. But unaweza pata mwenye ako nini amembeat bado.
Exactly my point. Lakini pia huyu mwenye ako home si hajasoma, ako tu on, si ndio?
Yeah. Ako.
Si ndio?
Na hadi anaweza mshinda kwa exam.
Katai. No, in real sense, sio tunajua huyu mwenye ako chuo atakuwa na more confidence, si ndio?
Eh. Yeah.
Haya. Kwa hiyo ukisema uko na connection fit na God, ule msee anaenda kanisa, una feel nani ako na way much knowledge ya kujua God?
Me.
Wewe uko home, una feel yako church.
Yeah. But sahi
Juu ako preached on na pia yeye mwenyewe anasoma.
unajua saa kuna knowledge huwezi pata church.
Like wacha nikwambie, unaona kule design? Ha?
Tuseme kuna knowledge yenye huwezi pata church, lakini ukijisomea unaweza pata.
Gani? Gani? But unless uko umeenda hii church zenye zinakuu.
Like church inakufunza.
Zinakuitaje? Zinaku brainwash.
Niambie mtu anajisomea Bible na mtu anaenda church asomewe. Nani ako na more knowledge ya Bible?
Mwenye anajisomea.
Yeah.
Lakini sijasema mwenye aendi church ajisomei.
But ana rely na pastor, unaona? Like nikienda pastor atako.
Okay. Okay, me as for me.
But huyu mwenye anajisomea
As for me,
hiyo knowledge hadi anaweza nini.
lakini jidanganya ati relationship yako iko match, iko fit na God.
But mi sipigani na church ama nini.
Hata kanisa msee.
Sipigani na church.
Sawa sawa.
But I believe in God, I believe in Christ, I believe
Siaka siaka. Then go to church.
in Holy Spirit.
Then go to church.
I believe in Trinity.
Go to church. Mimi kitu nioni.
Na kuona vizuri. Guy. Jua beta ni kuisha inaisha msee.
Wala iko.
Bana. Guy.
Imekuwa dakika ngapi sasa? Atulibeba ka power bank though.
Iko 30.
Ah.
Best. Bado. Ni vile imeleta ako kayelo mapema.
Haijakaa sana tulikuwa tuna expect. Tulikuwa tuna anticipate. Ah, tunaona hapa vile hapa boys.
Mimi nitakwambia kitu muhimu, believe in Holy in Trinity. If you are a what? A Christian, yeah.
Believe in Trinity.
Trinity, God, Jesus and the Holy Spirit. They will guide you every place you go.
Sina believe on that.
Yeah.
Tunaona sana sasa kutoka Kamiti Road, yeye tulikuwa Kamiti Road.
The rest is
Sasa niko sasa machoche mpaka sasa Thika Road. Eh? Nakwambia hata barabara iko hujashika. Ndio kamera juu.
Nimefocus kwa kamera. Though si ati siwezi jirudisha pia.
Hapo upata leo umenikatakata kichwa.
Hiyo mwango iko mahali better.
Hapo umenikata kichwa, ukinikata kichwa na kupiga kofi. Twende hivi. Sasa nakuonyesha machoche hadi ushangae.
Hadi una phone fine.
Ati?
Una phone fine.
Oh, nikipata umenikata kichwa. Uko fine.
Bana.
That's mad.
Ita balance. Ita balance.
They no.
Mimi ndo huyo.
Tuko live on iReal. Kabisa salimia watu hapa.
Hai.
Vipi sana. Wewe Yobi. Geuzia huyu jamaa.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man.
Geuzia huyu boys. Huyu boys wako huyu. Aitwa Dedo.
Ah, yeah man.
Rada man. Iko best.
Wewe Deno.
Mm.
Aitwa Yobi. Unajua aitwa Future. Guys. Nice to meet you guys. Future WC. Rada rada. Leo umetokea mboka?
Ah, leo si ni weekend bana.
Ah, leo ni weekend, leo uendangi. Ah, ushatokea mapema. Kapitia pale depot. Fanya mambo yako. Kujijenga. Hizi ni ngori, si ninachukua. Ama za daktari. Usijali. Kunyanya wewe ni mtu mzima, kwa utashikwa. Wewe ni mtu mzima.
No comment, no comment. Professional lakini nimeficha white sana.
Mimi niko fiti. Nataka kupita pia napigisha pigisha watu malapu siku hizi. Mimi sipatikani sana. Eh, pale hivyo pale ndo sitokeangi sana.
Eh, hii mwaka nimekufikiria.
Ah, tumepatana patana.
Kuna
Hata Arsenal before mpigwe na Man City.
gani?
Nilikuwa tukawapiga nilikuwa.
Unaonaje? Mnashinda
Leo mimi nataka na kaza kaza tu Arsenal angalau mchapo chapwe. Na si na tu si ndio?
tandiki bro.
Ah, mchapo chapa game ka nne, mdraw mbili. Ndo hata si tupate chance. Unajua si hata si bado maana tuko na chance.
Yeah man, cheers bro.
Si ndio?
Safi.
Ah, round 2.
Rudi side yako.
Deno, huyu jamaa anaitwa nani? Ni Dennis. Dennis Mwathi, yeah, Deno. Kai, ama namuita jina mbaya kai. Sasa nataka ujirekodi hapo selfie. Ningekosa iko na wanaume. Mwaga mwake na mboga mwaga upe tu story hapo. Piga tu rap.
Cha kwanza ni kurecord mimi. Sina story za kuwapea mimi.
Nataka kunirecord, nataka kwenda kukojoa. Oh. Ah, jamaa wazimu. Usikate vida.
Ah, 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 ah.
Sawa. Hapo hapo story.
Yo, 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 yo.
Nataka nione kile unafanya.
Ai.
Kwa dakika ngapi?
59.
Wewe mimi naenda pale, unaenda wapi? Kaa hapo.
Mimi nakaa hapa kwa mae. Naenda huko kufanya nini?
Ah, tuko nao.
Hey, ya, ya, ya. Huko tuko wapi?
Story ni gani? Watu wanapiga shughuli ni gani? Tunaweza kuwa restaurant pia vidani mavetro.
Hii tabia ya wanaume koja koja pai tunataka tuache. Tujifunze ku kanjo anatushika siku moja.
Msee unatoaga story wapi? Unajua natafuta story naweza pea watu na nakosa. Sababu mimi nashika ndevu man.
Yaani, kwa hiyo sasa unapewa tu story, unashikisha shika tu watu ndevu hapo. Hii tabia ya wanaume koja koja kwa barabara tuache. Now guys, in 3 2 1, and here is Thika Road, guys. Here is Thika Road.
Welcome Thika Road.
Thika Road sasa ukiweza kuonaga maniko ndio ile Githurai pale. Githurai iko ile side.
Huwezi ionea hapa.
Sasa ile ni 45. 44 mnuko nyuma kwa tumetoka.
Ah. Huwezi ionea hapo.
Hiyo unapata kweli. Hapo sasa huwezi choka sana, jua niko chini.
Loud and clear.
Na hiyo sound iko sawa bado.
Leo niambie.
Abu test na earphones.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Iko fiti, ifiki red. Kama inafika red.
Nafika.
Asa si sana lakini.
Si yellow, ni red ama yellow?
Ikifika red so jerry noise. Yellow inamaanisha Yellow inamaanisha iko on.
Hii inafa oh.
Ah, green inamaanisha iko on.
Nimecheki.
Yellow uko sawa lakini ukiweza punguza uko tu sawa.
Yellow.
Red inamaanisha sasa umeenda sana huko. You are making noise for us. You are making noise for us. That makes sense.
Super inapangwa kwa kila kitu.
Niko na mpenzi wangu malifaa mali hatuwezi fikiwa na makelele. Dada zako na kaa kile zao zina match mdomo na kiherehere. Kitu unajua niko na Mr. Right, Mr. Now na mi. Unasema utaki mimi nyowe dread. Hata wafuge nati kuni clone highways. Na rap nikani na njaa 21, 31, 40 young, God willing jione mengi. Nabaki safe hata table zikiturn, gode zangu zina ban. Mtu akivukanga highway anakuwa akifikiria nini? Hapa gari zinakupiga speed za so. Unataka kuvuka na mzigo kwa mabega. Tupata tu footbridge. Bila wasala pa kupigwa tu manyaunyo. Hebu rekodi ule jamaa.
Gani?
Yule boys ako pale aficha ndio lori. Unampata?
Magari ni most.
Acha ziko lakini unampata? Unamuona? Ako na mzigo kwa mabega. Anataka kuvuka tu na hapo kuna trailer, yani akidedi. Oh. Oh, alisoma akapata A. Utaweka kwa video yangu? Utaweka kwa video yangu? Wow. Okay. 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 Leo ametuona katoka siaka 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 siaka.
Na wengine alikuwa nyuma yetu ukiongelesha yule boys. Walirudi siaka.
Wallahi.
Leo tumesimama. Ai ai, aka change direction.
Siaka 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 siaka. Umesikia? Ulisema Eh?
Huku bado kuna kuna makeki pia.
Ulisema hujaisikia, umesikia album ya Mejja?
Meja.
Napenda mmea. Check autobiography.
Sijasikiza hiyo album vizuri.
Eh?
Sijasikiza hiyo album vizuri.
Kwanza kuna ingine inaitwa Mento. Khaligraph anasema hehehe, acha kusumbua watu. Pita huko.
Pole pole watu wangu.
Khaligraph anasema ati Nairobi ukikosa kazi unajiita influencer.
Social influencer.
Ukikosa kazi wewe ujiita influencer. Na influencer wao wanakaa chini msipo pay attention. Bidhaa watu walibomolewa huko. Watu washaanza kujenga tena.
Mbona kumebomolewa?
Yeah, hata zina ziko hata huko zikosha mabomolewa. Tupande hivi juu.
Tuko wapi kwani?
Hapa sasa tuko Roysambu.
Wewe roundabout ya TRM pale.
Yeah.
Hapa tuko Roysambu wenyewe.
Yeah.
Ah, twende hivi, tupande hivi juu. Na tuende hivyo.
Sasa Roysa Town iko wapi?
Eh?
Roysa Town.
Tupande hapa juu, tupande hapa juu. Ni Rosa. Rosa ni wapi? Ni hapa, tunapanda hapa.
Roysa Town.
Roysa Town. Kwani Roysa inakuwa na town? Si town yuko TRM. Hiyo hata kila mahali ni town huku. Huku hakuna katika ushago ati. Huku hakuna kati center. Maybe you know your camera jo. Huku hakuna kati center. Kila mahali ni center.
Kuja hii side nyingine.
Eh?
Mbona acha nichukulie tu hiyo. Unaona?
Huku kila mahali ni center.
Mimi nakuwa mweusi.
Ai, take your sport bike. Sport bike huko automatic kama ukiona dingo
Naona tu barabara mimi Roysa.
ati
So ukiingia hivyo umeingia.
sasa hii niko Mwiki.
Okay.
Unaona hapa hapa
Sasa hiyo ndo unauliza ya Roysa ni kuingia aje?
ya kwenda Roysambu.
Yeah.
As you speak sasa uko Roysambu.
Yeah.
Unaona?
Hiyo naelewa.
So ukienda hivi uko saa Roysambu saa I guess hiyo center unataka kumaanisha.
Yeah.
Hapa hivyo ni Roysambu TRM.
Eh.
Unaona? Roysambu TRM, Lumumba Drive, Mirema ni hii side.
Yeah.
Mirema ni huko kwa kuna mamiti miti huko.
Hiyo ndo rada nilikuwa nadai kujua.
Tunafika huko so. Tunafika, utajua tu.
Safi.
Tunafika huko. So hii barabara kwenda hivi huko ni Mwiki. Next time tunaanzia pale. Kienda hivyo. Ukifika hadi Mwiki. Forget. So far.
Ile rada.
Sawa.
Safi.
Nakufunza town, nakufunza town. Unajua unaweza ukaushago sana. Kai side jua. Unajua unaweza ukakaa ushago hapa ukabomolea. Hebu record hapo uone. Na unaweza kujenga tena. Record hapa. Record hapo. Unaona huku kushabomolea huku. Naona wameweza kujenga tena hata hapa hivi. Kuja hivi, kuja hivi. Wape hivi huko kubomolewa. Naona kushaanza kujengwa tena. Enyewe Kenyans never give up.
Manze.
They never give up. Lakini ukiamka hivi asubuhi upate hustle yako imebomolewa, gaa unaanzia wapi? Si kuna jua nalipata kweli leo jua. Ah, pia huko kuko kumebomolewa, ile side huko. Huko kumebomolewa. Kenya Power, ndio Kenya Power. As we speak sasa hivi tuko Roysambu. Roysambu kwa footbridge.
Do you have a future plan of inspiring people?
Inspiring people. Mimi nataka mtu kuinspire watu. Ukiwa nimekuinspire wewe tu ujue uko the wrong side.
So unapiga tu content kivyako.
I mean, I don't inspire people. I don't do that shit.
Do you really have a purpose then? If you don't have a purpose of inspiring people,
I don't have a purpose of inspiring people.
you have a purpose of
My purpose is being a superstar. I want to become a superstar.
inspiring people iko
Ah, iko. If you want to feel inspired by me,
point, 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 point.
if you want to feel inspired by me, wewe kuwa inspired, lakini mimi sijakuja kuinspire mtu. Na sijakuja kupea mtu motivation. Zi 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 zi. You do what you gotta do.
Yes, yako.
Yeah, you do what you gotta do. Okay, feel by penye nafaa.
You just living your life. Good one.
Unajua penye kuinspire mtu ni kazi ngumu. Kama hujui ni job.
Yeah, the job though, I think it's a call.
Sasa nikwambie hata mtu anakuinspire, hata yeye mwenyewe hafai kujua anakuinspire. Unajua kwa nini?
Like unaji inspire but through it una inspire wengine.
Ba sema hivyo. Wacha wewe nione kama inspiration, lakini mimi si ati ni hapa si nimekuja kuinspire Yobi.
Yeah, that is it. Yeah.
No, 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 no.
But that's not a purpose.
Wajua itafanya nikaa na live maisha yako. Like sasa kuset mimi nataka bar, naona acha nikwambie.
Naelewa.
Mimi nataka kuset bar, bar yangu ni kaa ya trading.
Yeah.
Inaweza teremka, inaweza panda.
Yeah.
Yeah, it depends vile siku iko, unaona? Until ifike point ipande kabisa, unaona? So ukiniambia ni kuinspire na maisha graph yangu iko ikipanda hivi.
Yeah. Yeah.
Hapana, hiyo si normal. Hiyo haiwezi. Lazima kuna place na feel niko low.
Yeah.
Lazima kuna place na feel niko nimejigas mentally.
Man.
So wewe, mimi sijakuja kuinspire mtu, wewe. Wewe jibambe.
Very nice.
Ama ukuwa motivational speaker. Utakuja utapiga wobbling.
Naweza kamu. Motivation speaker noma.
Una motivate watu, una motivate nini? Hata sasa hivi
Kitu ni kufanya shughuli yako lakini
kitu ni record, ni record kweli.
Vizuri.
Kwa nini unageuza basi kana record?
Inakurekodia mwisho.
Lakini part.